Tatu anasema yafaa kumwoa Mkristo, na ikiwa yafaa ni mpaka aslimu, na kama si mpaka aslimu unamwoa vipi?
Hili ni suala lina maelezo marefu sana, lakini kwa ufupi Allah Subhanahu wa Ta'ala amejuzisha kuoa ahlul kitab. Naona kule yule mpaka atakufuata sasa.
Antarudi inshallah.
Unafahamu ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia kuwaoa ahlul kitabi, watu waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manasara. Sawa, tumehalalishiwa sisi Waislamu kuwaoa wao. Suala lililopo ambalo linaleta utata, je, hawa tulionao leo, wale Mayahudi walioko kule Uyahudi kule, wale Mazayuni wale ni Mayahudi? Na hawa Manasara waliopo katika miji yetu, hawa Wakristo ndio hawa Manasara? Sawa, ndio mzozo uko hapo. Sasa maelezo yake ni marefu, lakini sasa yote hayo kilichotajwa pale, wal muhsanatu minal mu'minat uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba min qablikum wa ta'amukum hillu lahum wa ta'amukum hillu lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Kwa hiyo wale wanawake wenye kujichunga katika ahli kitabi ambao hawafanyi ufasiki, si wanawake waovu katika ahli kitabi. Hilo ni sharti kwamba awe ni katika awe ni muhsana, asiwe fasika, fajira, zania, asiwe hivyo. Lakini pia baadhi ya masahaba wakalizungumzia hili kwamba wanawake wa Kiislamu wako wengi, kwa nini msioe wanawake wa Kiislamu? Sawa, hii ruksa imekuja, pengine mtu yuko katika dar kufr, anaishi huko na amedharurika katika hali kama hiyo, hana namna, hana mwanamke wa Kiislamu wa kumuoa, hakuna maslaha yoyote yaliyo na nguvu ya kumuoa mwanamke huyo, asioe. Lakini hana namna, basi atamuoa ahlul kitabi kwa sababu mlango umeruhusiwa, lakini awe ni muhsana. Lakini pia aangalie maslahi ya watoto wake na familia yake. Maanake isije ikawa sasa ni masala ya kugawana watoto, huyo tu Muhammad alifuata wangu aitwa John, sawa, kwa tutagawana, hakuna jambo hili. Sasa watu wengi katika wakati wa sasa kuharamishiwa jambo hili ni bora zaidi kuliko kuhalalishiwa kwao, lakini Kiislamu hasa yafaa kuoa ahlul kitab, sawa. Sasa ikhtilafu imekuja, je, ndio hawa au sio? Hoja zote zile zinazotajwa, na miongoni mwa mashekhe ambao wametaja kwa kutoa hoja ni Sheikh Abdullah Salih Faris katika tafsiri yake akatoa maelezo haya, akasema hawa sio manaswara, hawa ni wamisheni hawa. Akataja hoja pale, zile hoja zote zimejibiwa na wanawachuoni, zote zimejibiwa kwamba hawa kwanza kitabu wanachokifuata kimebatilishwa, kimefutwa, kimebadilishwa. Waambiwa hata wale pia kitabu kilibadilishwa. Hawa sio wale kile kizazi chenyewe, hawa walifuata Ukristo tu. Waambiwa kuna Wakristo wa Kiarabu walikuwepo. Kuna watu katika Waarabu walitanasar wakawa ni manasara, sawa. Hawa sijui wanakula nguruwe, hata wale walikuwa kila nguruwe, sawa. Kuna mambo mengi yanatajwa hili hili, lakini yote imejibiwa na Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Alikuwa mke wake katika wake zake ni Mkristo, Naila alikuwa ni Mkristo, kwa maana ni Mnasara. Sasa kama utaoa kwa maslaha ya kwamba pengine huyu atakuja kwenye Uislamu na hakuna wanawake wa Kiislamu wa kuoa katika nafasi sehemu hiyo, waona kwamba huyu nikimwoa atakuja katika Uislamu moja, lakini pia mazingira nilionayo hakuna wanawake wa Kiislamu, alafu ni muhsana, ni mtu mwenye kujichunga na mambo machafu, sawa. Kwa hiyo kuna maelezo marefu katika hili, tushalizungumza jambo hili siku za nyuma, lakini tukipata wasaa tutalizungumza kwa uzuri kabisa. Lakini mimi siwashauri vijana wa Kiislamu kurupuka na kuoa Wakristo. Wewe wataka kizazi chako kiwe cha Kikristo. Ukifa leo mama yao Mkristo, Watoto wote watakwenda kanisani hapo. Sasa kuna kheri hapo? Naam. Alafu wale kitu kingine walikuwa wamezungukwa na daula. Wale wasiokuwa Waislamu wamedhibitiwa na serikali ya Kiislamu. Kwa hiyo hawawezi kuwaritadisha wale watoto. Wewe unaishi katika nchi ambayo kuna uhuru wa kuabudu. Wewe mwenyewe Muislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, pengine mtoto karitadi. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usijiingize katika mtihani huo kwenye kizazi chako.